Usalama hii leo amefanya kikao na viongozi wa kutoka kaunti ya Meru kuangazia suala la usalama eneo hilo. Aidha, haya yanajiri baada ya uwepo wa wizi wa mifugo na ukosefu wa usalama wa mara kwa mara.
Usalama unaendelea kuzua hisia mseto huku serikali ikifanya jitihada kukabiliana na janga hili. Kufuatia ukosefu wa usalama kaunti ya Meru, Waziri wa Usalama wa Ndani Kithure Kindiki amechukua hatua ya kufanya mazungumzo na viongozi kutoka kaunti hiyo ili kukabiliana na suala la ukosefu wa usalama, huku akidokeza kuwa zaidi ya kaunti 15 hazina usalama.
We have a problem ya banditry, livestock rustling in Meru North. But not just in Meru North, we have 15 other counties which are really, really, these terrorists called bandits have terrorized the people.
Kindiki amedokeza kuwa suala la usalama ni jambo kubwa ambalo viongozi wengine wa serikali hawajahusishwa, akisema kuwa rais na naibu wake ndio wamehusishwa katika operesheni ya kupambana na usalama, huku akiwalaumu viongozi wengine kwa kuhusishwa.
It is only the president and his deputy who are active political people who are part of this. Because it's a law enforcement issue. Au wengine tumesema, you can't ask governors, they are the ones even licensing these things. Security, law enforcement is not a political issue. And we must depoliticize security agencies and trust them to do a good job for us.
Kindiki vilevile amezungumzia kuhusu operesheni ya taifa iliyotangazwa na serikali hapo jana dhidi ya kupambana na utengenezaji na matumizi mbaya ya pombe haramu na dawa za kulevya, huku akiwataka viongozi hao kushirikiana na vyombo vya usalama kuwasaka wafanyabiashara wa pombe haramu ambao wanatishia mustakabali wa taifa kupitia utengenezaji na uuzaji wa pombe haramu.
Hii maneno tulianza jana. Don't take that matter lightly. The
Shamila Baraza, Look Up TV.
Rais.